Kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu kupitia Vision Media TZ, tafadhali sana subscribe, like, share pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumezirusha hewani mara kwa mara. Sasa hii leo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya mabadiliko kwa baadhi ya viongozi, lakini ikumbuke kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya mabadiliko kama haya, lakini yalihusu zaidi mawaziri, lakini vile vile tuliona aliweza kumteua naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, lakini huyo huyo Doto Mashaka Biteko ndiyo waziri wa nishati. Kwa hiyo ile wizara ya nishati iliweza kubadilishwa waziri, akaweza kuwekwa Doto Biteko, na January Makamba aliyekuwa katika nafasi hiyo aliweza kuondolewa na kubadilishiwa wizara nyingine. Sasa leo tumeona pia rais ameweza kumteua mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na viongozi kadha wa kadha kama ambavyo naweza nikakupitisha hapa. Taarifa hii iliyotoka leo Septemba 23 mwaka 2023 inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua ndugu Saidi Omar Othmani Yakubu kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo kabla ya uteuzi huo ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi hiyo iliyoachwa wazi na mkurugenzi wa habari na maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Na nafasi nyingine, makatibu tawala wa mikoa, ametengua uteuzi wa ndugu Abdalla Mohamed Mlela, katibu tawala wa mkoa wa Mtwara, badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahim Geuzie kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huu Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu Tanzania TEA. Amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huu bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Lakini vile vile wakuu wa taasisi ameweza kumteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Aidha aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO Bwana Omari Isa ataendelea na majukumu yake mengine aliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla uteuzi huu ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, ambaye amechukua nafasi ya mhandisi Peter R. Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua mhandisi Gissima Nyamo Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania, ambapo kabla uteuzi huo ndugu Nyamo Hanga alikuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa nishati vijijini yani REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu Tanzania TEA. Kabla uteuzi huo Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi TEA. Wakuu wa wilaya ambao pia wameweza kutenguliwa na kuteuliwa, tunaelezwa kuwa ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, ambapo kabla ya uteuzi huo Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua pia Dr. Steven Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri yani MADED ni kama ifuatavyo. Amemteua ndugu Hassani Bakari Nyange kuwa mkurugenzi yani DED wa Mtwara TC yani Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huu ndugu Nyange alikuwa dasi wa wilaya ya Namtumbo. Aidha alikuwa mkurugenzi yani DED wa wilaya ya Mtwara TC. Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine.
Ametengua uteuzi wa Bi Tatu Saidi Isike, mkurugenzi wa Mtwara DC, na kumteua ndugu Abeid Kafunda kuwa mkurugenzi Madedi wa Mtwara DC. Kabla ya uteuzi huu ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Amemteua ndugu Ruben Sixbert Jichubu kuwa mkurugenzi NDED wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegila atapangiwa kazi nyingine. Katibu tawala wa wilaya amemteua ndugu Francis George Ngoloka kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ndas na Mtumbo. Kabla uteuzi huo ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa iliyotolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kama nilivyoweza kupitisha hapo mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya mapema leo, na taarifa hii imeweza kutolewa mapema leo. Tumeona mabadiliko kadha kadha kwenye taasisi ya mashirika ya umma kama vile TANESCO. Sasa tunasubiria pia utendaji wa viongozi hawa katika sehemu hizi nyeti ambazo wameweza kupangiwa. Asante, mimi ni kushukuru sana, sina cha kuongeza zaidi. Endelea kusubscribe, like, share pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunapokuwa tumezirusha hewani mara kwa mara.